Lile eneo ni mali ya msikiti ambalo sisi tuliwahi kutoa ruhusa ya kipande kidogo cha mita 22 kwa 7 ili ujenzi wa jengo la nyuma hili kama unavyoliona ambalo ni linasomeka kama jengo la Red Cross, lakini kinadharia kimantiki jengo hili ni mali ya Firdaus Apartment, ndio jengo la kwake na yeye ndo analimiliki. Red Cross walishalitoa na mpaka hati ilishabadilishwa, haipo kwenye Red Cross, ipo kwa jina la Firdausi. Sasa wakati tunaombwa na jiji kipindiko cha miaka ya 80 ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa ruhusa ya ujenzi huo. Kwa hiyo tulitoa ruhusa ili ujenzi upite, kwa sababu wao hawakuwa na njia kuu. Kulikuwa na barabara ya Morogoro Road na barabara ya Bibititi. Kwa hiyo barabara kubwa kuweza kupitisha ujenzi sio rahisi. Kwa hiyo wakaomba huku, tukatoa nafasi ile pale ipite temporary, lakini matokeo yake kipande kile hakikurudi, na wakaja kuchukua kipande kingine ambacho pia kiko ndani ya msikiti, kipande cha mita 7. Kwa hivyo jumla wamekata mita 14 kwa 22 badala ya mita 7 ambazo tulizitoa za awali na zipite barabara. Sasa hivi kipande kile chote kimekuwa ni mali ya kwao, wamefanya parking, wamefunga geti, wamezuia, kuna chochote. Palikuwa na ofisi ya CCM iko pale, nayo imefungwa. Waliokuwa viongozi walimeuza ofisi na wao wamekimbia hapa moja kwa moja kutoka miaka hiyo. Eneo letu hilo tumejaribu kuliomba, kulidai lirejeshwe katika asili ya kwake, kwa sababu awali kabla hatujatoa eneo lile kwa barabara palikuwa pana nyumba. Nyumba ile walikuwa wakikaa wanafunzi ambao wanasoma ndani ya chuo hiki. Huu msikiti umeambatana na chuo hapo awali ulikuwa ukitambulika kama Badawi,
Masjid Badawi kweli. Mama yangu kasoma hapa.
Masjid Badawi.
Mama yangu kasoma, mama yangu mzazi kasoma hapa.
Ni msikiti na ni madrasa yenye kumbukumbu kubwa. Hata spika wetu wa bunge wa sasa hivi amesoma hapa hapa.
Kasoma. Ndio.
Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inatambulika, ni sehemu maarufu, iko hapa. Kiwanja hiki asili yake toka mwaka 1800 na kitu. Hili eneo liko hapa kama msikiti.
Kweli.
Tumekwenda kuomba kurejeshewa kipande hiki kwa mkurugenzi wa jiji. Mkurugenzi wa jiji ameshughulika pale kwake, akawaita wataalamu wake, afisa mteule wa ardhi, afisa sijui mchora ramani, afisa mipango miji. Katika utetezi wa kwao, maelezo yao walioyatoa ni kwamba wao eneo hili walipewa, ilitoka idhini juu kwa ofisi ya kamishna na msajili wa ardhi. Kwa hivyo hawakujua nini sababu zilizopelekea mpaka kipande hiki kikamegwa kwenda upande wa pili. Kwa hivyo wao wataandika barua ya kumpelekea kamishna na msajili watoe idhini watakayoona wao inafaa. Kwa hiyo barua hiyo imekwenda, lakini toka imekwenda sasa hivi ni zaidi ya miezi 4 hatujapata majibu yoyote kutoka kwa kamishna wa ardhi. Hata hivyo tumefanya jitihada nyingine ya kumwandikia barua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa kama ndio mkuu wa eneo hili mwenye kujua mipango na kila kitu. Hatujapata majibu yoyote kutoka kwake, bado tupo katika kusubiri. Sisi tumeona tukuite na wewe diwani wetu wa Kariakoo ambao unahusika na hapa, unayo asili hapa, unajua, uje kuangalia kuona namna gani taratibu hizi za kisheria zinazofaa kufuatwa kwetu sisi, kwa sababu huu ni msikiti na ndani hapa kuna madrasa, na kama unavyoona ujenzi huu unaendelea, ni ujenzi mkubwa. Hapa tuna wanafunzi zaidi ya 300 400, tuna waumini ambao wanaswali kwa mara moja zaidi ya waumini 600 700. Leo hii ipelekee tuwaeleze waumini hawa na wanafunzi hawa kwamba eneo la kwao la msikiti limeporwa na jiji au limeporwa na mtu binafsi. Itatokea hali gani ya sintofahamu mbele yake? Lakini kwa busara na hekima ya viongozi trustees wa msikiti wakasema hapana, tuchukue hatua za utaratibu wa kisheria na kiofisi ili amani iliyopo iendelee kutawala. Sisi hatutaki vurugu, sisi hatutaki malumbano, sisi hatutaki chochote. Sisi tunachodai ni haki ya msikiti. Nini sababu tunataka msikiti? Kama unavyoona unajengwa sasa hivi utakuwa na zaidi ya ghorofa 5, ghorofa 6.
Sababu ya kutaka kipande kile kirejee, lile ni sehemu ambayo imechorwa maalumu kwa ajili ya kitega uchumi cha msikiti, sehemu ambayo itaendesha huu msikiti. Msikiti ni mkubwa sana, unahitaji kulipiwa bili za umeme, unahitaji kulipiwa bili za maji, maimamu wanataka kulipwa, wafanyakazi wanataka kulipwa, na mazingira ya usafi na masuala mengine yote. Masala ya kutoka kwenda kuombaomba kuchangisha msikiti toka miaka hiyo, sisi tabia hiyo hatuna. Tumeweka utaratibu huu maalumu ili msikiti ujiendeshe wenyewe. Michango ina muda, wachangaji wana muda, leo wanatoa, kesho wamechoka. Msikiti utajiendesha vipi? Kama unavyoona msikiti ni mkubwa sana, una mambo mengi mapya mazuri ndani ya msikiti. Tutakuwa sisi na sehemu ya kuoshia maiti, tutakuwa na sehemu ya kuhifadhi maiti, tutakuwa na ambalesi za kubeba miili kuifikisha katika eneo husika kwa ajili ya kusafirisha au kuzika ama vinginevyo vyovyote. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuhitaji eneo letu liweze kurudi ili sisi tuendelee na utaratibu. Na sisi hatuhitaji eneo jipya, mali tu ile iliyokuwa ndani ya msikiti katika ramani yetu kama ya awali na hati yetu irejee katika hali ile. Tunakuomba Mheshimiwa Diwani ulitazama.
Sasa mimi nilichukue hili na silibebi kama tu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya jiji, nalibeba kama muumini wa eneo hili, lakini nalibeba kama kijana nilikulia katika maeneo haya, nimepata nafasi, lakini pia nitaonana mkurugenzi wetu. Bahati nzuri Bwana Elihuruma ni msikivu sana, na kama alivyosema analifahamu.
Ndio
Kwa hiyo naye tutazungumza naye tuone, na tutamtafuta kamishna, bila shaka yote mtapata majawabu, na naamini haki ya eneo la msikiti itarejeshwa kwenye milki yenu. Lakini niwapongeze nyinyi mnaosimamia, lakini na aliyejitolea kujenga msikiti. Msikiti kama ulivyosema, watu wengi wamesoma hapa, umetoa maprofesa. Leo hata spika wa bunge Mheshimiwa Zungu alisoma hapa. Mimi mwenyewe binafsi mama yangu mzazi kasoma hapa. Kwa hiyo unaona msikiti una historia, madrasa hii ina historia toka enzi ya almarhum Sharif Hussein Badawi na walimu wengine, Sharif Adnani amepita hapa, watu wakubwa msikiti ambao una historia kwetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba haki ya msikiti itarejeshwa, eneo lile kama ramani inavyosoma
kama inavyosoma inavyoonekana, unavyoona hapa kipande kile ni hapa ndani ya msikiti.
inavyoonekana.
Hili eneo lina viwanja vitatu kama hivi unavyoona, viwanja viwili hivi hapa na kiwanja kimoja hiki hapa. Kwa maana hapa eneo hili lina kiwanja namba 1655 na 1656/208, na kipande hiki hapa kilikuwa kinasomeka 1657/208. Baada ya wao kukimega, kama unavyoona kiwanja kimoja kimemegwa katikati, kimetolewa, wakabadilisha namba kutoka 1657/208 kimekuja 1652/208.
Mimi nikuhakikishie tu kwa namna ninavyofahamu utendaji kazi wa serikali hii na namna ninavyomfahamu mkurugenzi na utendaji kazi wa halmashauri, na bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, na kuhakikishia mamlaka zitarejesha.
Ndio.
Wakati mwingine kunafanyika makosa aidha ya kibinadamu au makosa mengine, lakini naamini ni haki ya msikiti. Sisi tuliokuwa maeneo haya tunafahamu kabisa lile eneo lilikuwa liko katika sehemu ya msikiti, pale kukuwa na jengo. Marehemu Ustadh Adam bin Ahmad baba yetu ameishi sana pale wakati akisomesha hapa, walimu wengi wamekaa pale na jambo hili linajulikana. Hata ofisi ya CCM imenitajia hapo, naikumbuka, ya kata ya Mchafukoge, kulikuwa na container pale, kwa hiyo naijua mazingira nilokulia. Kwa hiyo kitu kimoja tu ambacho naendelea kuhakikishia kwamba ardhi, kwa maana ardhi kamishna, kwa maana jiji, kwa maana mkurugenzi wa jiji na mamlaka zinazohusika zitarejesha hili eneo katika milki halali ya msikiti huu wa Raudha, wala usiwe na wasiwasi. Lakini niwashukuru sana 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 sana, mnapojenga hii misikiti lazima mzingatie kwamba hiki ambacho anakifanya msikiti wa Raudha Kuwe na maeneo ya kitega uchumi yatakayofanya maimamu walipwe. Maimamu sasa hivi watakiwa waombaomba, maimamu wawe na mahali salama na sahihi pa kuishi, ikiwemo maeneo kama hawa wanajenga apartment ya viongozi wa msikiti kukaa, walimu wa madrasa kukaa, lakini pia kuzingatia miundombinu. Eneo hili ukisema ujenge msikiti wa chini sasa hivi haliwezekani. Nimeona msikiti wa kisasa una malifti na mahali pazuri pa kutawadhia, una vyoo vingi. Vyoo kwa hesabu yake manake ni vingi sana,
Kuna vyoo zaidi ya 40 vitakuwepo humu ndani.
ambapo sasa hiyo kwa mazingira haya, kwa hiyo ni sehemu salama. Na unatarajia kukamilika lini?
Mwaka huu huu mwezi Disemba msikiti huu utakuwa umekamilika. Tunatarajia sisi by January mwaka 2027 msikiti huu kuja kukamilika.
Kwa hiyo Ramadhani ijayo inshallah tutaswalia hapa.
Tutaswalia hapa Ramadhani ijayo tukijaliwa.
Mwenyezi Mungu ajalie inshallah.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Sasa na sisi acha tupambane sasa. Mimi nitamtafuta mkurugenzi leo nimwambie nilipita hapa coincidence, lakini ulinifahamisha nikasema nipitie nione, na nitawaambia wenzangu kwenye kamati ya mipango miji ambayo naiongoza mimi kwamba leo nilifanya ziara tu ya dharura kuwafahamisha, maana wenzako lazima wajue kwamba nilikwenda huku nimeona hiki, angalau tuwashirikishe, na ikiwezekana tutafanya ziara katika vikao katika mwezi huu unaokuja wa tano, kwa sababu ni jirani na ofisi yetu, kwa ni rahisi kuja hapa kukagua kama tunavyokagua na maeneo mengine ya maendeleo ya miradi, shule, hospitali.
Sawa. Sawa. Wajue.
Na hii ni sehemu ya mji utapendeza.
Sana.
Kusema kweli, msikiti huu umekaa kwenye location nzuri, sio tu lakini mji utazidi kupendeza na mitaa yetu itazidi kunawiri. Bana Hasano, shukran sana bana, nimefurahi sana ndugu yangu, barikiwe sana, Allahu barik.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana.